Yo, inakuwaje? Karibu tena, naitwa Presenter Kai na hii ni Ata Media. Leo kwenye studio nipo na Gilbert.
Yes.
Vipi?
Poa sana.
Kwema?
Kwema kwema.
Unamchekea nani? Nairobi maisha yanakupelekaje ule?
Eh, mambo iko shwari, mambo iko buku.
Ulitoroka Nakuru.
Nakuru unajua kidogo unatafuta green pasture.
Green Pastures, eh?
Sasa inabidi unahama.
Mshahara ni shilingi ngapi pale? Unafanya kazi kwenye TV gani inaitwaje ile?
Masa, Masa TV.
Master TV. Wewe ni presenter pale ama pia producer?
Mi nafanya zote.
Unafanya nini na nini pale?
Mimi ni kameramani, mimi ni producer bado, na mimi ni presenter.
Okay. Aha. Okay.
Yes.
Ni kama mshahara ni mzuri basi.
Si mbaya.
Ehe.
Eh,
Unachezea 200 pale.
tuseme tuko njiani, tuko kuelekea pale.
Tuko kuelekea pale. Maana last time tulikuwa tunazungumza, ilikuwa rent yako ndo mshahara wangu.
Aha. Mhm. Mhm.
Yaani ulikuwa unanifanya nikae kama nimefeli sana kwenye haya maisha.
Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Yaani rent yako wewe Nairobi ndo mshahara wa kwangu mimi.
Mm. Mhm. Mhm.
Vipi lakini mimi nilikuwa najua wewe umeokoka mpaka saizi.
Ndio mi nimeokoka. Napenda Yesu sana.
Lakini mbona unaishi na mwanadada kule Nairobi?
Si ni wife.
Umeoa?
Nimeoa.
Ndoa vipi? Mbona hatukuona harusi, gauni?
Eh. Eh.
Ulioaje?
Nilioa ndoa.
Ndoa halali kabisa.
Ndoa halali kabisa. Mm.
Anaitwa nani wife? Shemeji yako, shemeji yetu.
Anaitwa majina yake.
Yes, yeah.
Aha.
Si ni mkeo umeoa?
Ni mkeo.
Na halali?
Ni mke wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Teresia.
Teresia.
Mhm.
Mlioana lini?
Miezi 6 imepita.
Miezi 6 imepita.
Mhm.
Mimi nilikuwa najua kama Mkristo utatualika harusi, hata rafiki zako tuje tusherekee.
Mhm. Mhm.
Ilikuwaje kimya kimya?
As a Christian.
Yes, as a Christian ndo ukacheza chini.
As a Christian nikacheza chini, nikasema inaruhusu.
Biblia inaruhusu kabisa hiyo. Aha.
Walisema usikae peke yako, kaa peke yako uta nini.
Mchungaji akaja akawafunganisha harusi hiyo.
Mimi ndo mchungaji wa kwangu.
Kwa hivyo mchungaji wako lakini anajua umeoa.
Anajua. Wanajua.
Wazazi wako na wazazi wake.
Wote wanajua. Mhm.
Tunataka tumpigie simu shemeji, tumsalimie kidogo.
Ehe. Si nilikuwa nimempigia nikikuja sasa.
Ni sawa. Saizi nataka tumprank kidogo, eh?
Ehe. Ehe.
Nataka tumprank. Nataka umpigie simu na ukuwe very serious, eh?
Mhm. Mhm.
Tutampigia na line ya kwangu, eh?
Eh.
Ama mpigie na ya kwako ndio aone pia ni serious.
Mhm.
Uko na credit.
Niko nayo.
Sawa.
Mhm.
Nataka umpigie simu na umwambie kwamba
Mhm. Mhm.
last month ulibahatika kupata mwanadada mrembo na ukakuwa tempted, mkalala pamoja.
Mhm. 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 Mhm.
Baada ya kulala pamoja, sasa hivi yule msichana amekuja na anakwambia ni mjamzito.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo venye umekuja Nakuru, mlikuwa mko town na actually umwambia kwamba kilichokuleta Nakuru sio chenye ulimwambia, lakini ulikuwa kuna mkutano na huyo binti.
Mhm. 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 Mhm.
Na sasa baada ya kukutana naye akakwambia kwamba ako na ujauzito wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unataka kumwambia mkeo sasa, maji yashamwagika.
Eh. Mhm.
Kwa hivyo either kubali, haitaharibika.
Kama unataka kuharibu ndoa. Unataka kuharibu ndoa.
Tunataka kuona reaction yake.
Eh.
Tunataka kuona reaction yake.
Ehe.
Kwa hivyo akubali awe mke wa pili ama aende.
Mhm. Mhm.
Uchukue huyu mwenye ujauzito wako. Tumpigie simu hapo. Kwa simu yako, mpigie simu shemeji.
Kai kama ni mkeo ungefanya hivyo.
Ningefanya. Nijue unapopatwa na tabu ata react namna gani?
Mhm. Mhm.
Mpigie shemeji.
Na acha tupige basi.
Mpigie Teresia shemeji yetu, tunakupenda sana.
Wewe ni mimi nampenda, ni mimi nampenda, unapenda nani?
Huwa tunaona
Wewe penda Mungu. Penda Mungu bana.
siko personal. Sasa mpigie, acha nione kama umemsave aje.
Aya. Ndio huyo. Wifi.
Wife na maemoji.
Mhm.
Tunanyamaza na ukuwe serious. Eka loudspeaker.
Kwa loudspeaker.
Eka loudspeaker Teresia. Venye mnaitana.
Okay.
Hello.
Hi baby.
Hey.
Sasa uko poa?
Poa. Eh, labda.
Sasa mi si uko poa.
Kwa nini?
Sasa niko na kitu nataka nikuambie.
Kuhusu kitu mbaya?
Okay, si mbaya side yangu but ni mbaya side yako.
Kwa nini?
Juu nakumbuka nikikwambia nakuja Nakuru.
Eh,
Kuna siku last month
eh,
sikukuambia kuna msichana tulikuwaga na yeye huku Nakuru
eh,
na alikuwa ameniambia pia nikikuja Nakuru tupatane na yeye.
eh.
Na kitambo tulikuwa na tunajuana.
Uh-huh.
So saa hizi venye amekuja akaniambia ati ako na mimba ya ati ako na mimba yangu.
Taki kwenda wana. Azuna ni prank?
Serious, ni ukweli.
Amjua hiyo ni prank?
Ukweli ni ukweli.
Amjua hiyo ni prank.
Ni ukweli. Na saa hizi hata
Z, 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 mlipatana lini?
tulipatana tu, time nilikuwa nakwambia natoka naenda job, kuna time nilikuwa
Don't try to joke around with my mind. I just know that is a prank and I know where you are right now. Utaki niseme sahi.
Kwani niko wapi?
Not unless you want me to say it. Hmm? I know you just want to fool around with my mind.
Walai ni ukweli.
No, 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 no. Hiyo nayo siwezi amini.
Kwani tuko wapi? Hebu sema.
Niliacha kusema unaenda kwa Kai. Yaki?
Oh.
Pumbavu, kumbe wewe mpumbavu
You cannot fool me anyway.
sasa ndio umeharibu sasa.
One way or another.
Yaani alikwambia anaenda wapi?
Eh, sasa unaona enda alijiuza. Heri hata angeniambia.
Lazima niseme kwenye naenda.
Haya, kata simu, acha tumpigie simu mamake sasa. Kata simu. Hakuna, wewe umeambia shemeji kwamba unaenda wapi?
We, lazima nimwambie, lazima ajue kwenye nimeenda.
Hapana, nipe namba mamako. 07.
Acha nikuwekee.
Sawa, hebu wacha tumpigie simu mamake sasa. Si mamako anamjua Teresia?
Namjua.
Sasa unampigia simu mamako, unamwambia kwamba umeletewa mimba ya msichana mwingine na tayari ulikuwa ushaoa Teresia.
Kaka.
Mama, ama tumpige baba?
We, wacha tupigie mama. Wacha tupigie mama.
Tupigie baba.
Ndio hii namba ya
Acha, ngoja usikall, twende kwa baba.
Hapana. Huyo is a no nonsense, eh?
Sawa, ni mchungaji. Ni mchungaji.
Mi namjua. Tuachane tu na tuachane tu.
Twende na ya baba. Twende na baba alafu twende kwa mama. Wewe umeharibu, kumbe ulikuwa ushaambia mke wako unakuja huku.
Lazima unasema kwenye umeenda. Hiyo ni kukuwa faithful.
Sawa, tupigie baba. Baba najua hajajua unaenda wapi. Eka namba ya baba.
Mi naweka ya mama kwanza.
Eka ya baba.
Tuanze na mama, tuanze na mama, tuanze na mama ndo anipe.
Tuanze na baba. Baba ndo kichwa cha nyumba. Show ni yangu, show ni yangu. Tunaanza na baba. Eka namba ya baba.
Namwambia aje kwanza?
Baba, si anajua umeoa Teresia.
Anajua.
Sasa unamwambia baba, nilikosea kwa sababu last month, kama 2 months ago nilipatana na binti ambaye tulikuwa tumesoma wote shule. Kwa hivyo ikabahatika, bahati mbaya ama nzuri, tukalala pamoja. Sasa hivi yule binti ananiambia kuna ujauzito wangu. Baba nifanyeje? Hivyo peke yake, sitaki maneno mengi kwa baba.
Kai, yani tumeanza saa hii na tushafika hapa.
Eka namba ya baba. Tunataka kuona baba atareact namna gani. Eka namba ya baba.
Wacha kwanza mzae ukiwatch hii ujue hii ni jokes tu.
Ya, ataona baadaye kwamba ni prank. Ataona. Eka namba ya baba. Tuone baba atareact namna gani. Jana kumbuka tulikuwa na style, babake alikata simu.
Aha.
Ambaye nitakupigia. Eka.
Ndio hiyo. Hadi unajipigia mwenyewe.
Tunapiga. Wasiana, wasiana.
Naitwa Washama.
Wasiana. Babake sasa.
Kai, hizi ni vitu sijaifanya.
Tunafanya sasa.
Daddy.
Sasa
Poa sana.
unajua nilikuwa nadhani wenye wananirarua pesa.
Hapana. Hapana, ni mimi.
Leo nasikia ulikuja na wewe niambia unakuja.
Nilikuwa tu nimekuja Nakuru shughuli moja mbili tatu, lakini saa hizi nimesharudi.
Uko wapi, uko Nairobi?
Niko Nairobi.
Okay, sisi wazima.
Okay.
Bado tunang'ang'ana.
Okay, sasa unajua mtu akikuwa na emergency ama kitu anataka kushare na mzazi lazima aseme. So, kuna issue fulani niko nayo. Last month kuna nini? Ai, sijui nikuambia aje.
Siseme tu.
Kuna msichana amekuja na anasema akona mimba yangu. Sasa anashinda akisema atakuja kwangu, sijui ataenda kwa ati sijui lazima niende kwa wazazi wake. Sasa nashindwa nitafanya nini, na pia unajua sasa niko na Terry huko. Na unajua sasa niko na Terry wife huko home. Sasa nashindwa nitafanya aje.
Terry anajua hayo?
Ajui.
Sasa uende kwao kufanya nini?
Sasa anasema ati wazazi wake wananiita kwao.
Kufanya nini?
Sijui tuongee, juu anasema nili.
Mtaongea nini? Hapana, hapana.
Na
Mwambie wewe mlikuwa urafiki na yeye?
Ni ile tu kupatana kupatana tu na hana ID.
Sasa hiyo inakustua. Ako shule?
Ako shule, ako form 4.
Sasa unastuka nini?
Sasa sinastuka tu juu sasa sijui venye kunaweza kuwa. Acha tu ni uongo. Ni uongo, tuko na Presenter Kai hapa. Unajua Presenter Kai?
Jamaa achanuagi nywele.
Huyu wa ma headphones. Tuko na yeye hapa. Tunafanya video akaniambia ni ku prank.
Oh. Sawa, haina shida.
Ni uongo, ni mchezo tu.
Simsalimie sana
Hata ako hapa.
Nimesalimika sana dadi.
Asante sana baba. Na utembee kwetu wewe.
Nimemwambia anilete at least tumejuana kwa muda sasa, nijue na wazazi pia itakuwa ni vizuri.
Hata mimi ni hata wewe ujue wazazi wako.
Kabisa, ndo urafiki mzuri.
Alafu kesho yake mimi na wazazi wako tukae chini tujuane.
Kabisa. Asante sana dadi.
Haya, asante.
Baba ni baba bana. Baba ni baba.
Sasa unaogopa nini?
Wewe ninamjua.
Haya, twende kwa mama. Twende kwa mama sasa, tuone eka ya mama.
Sasa tumeshamalizana na baba.
Huo ni baba, tunataka kusikia reaction ya mama. Ana baba anakuuliza sasa uende huko kufanya nini? Terry anajua.
Ajui.
Tuone sasa mama sasa. Mama ata react vipi?
Ai, Kai.
Weka mama, weka mama.
Hii ni ya mwisho naweka.
Anaitwa Gilbert. Ile jina lako la TikTok unatumia nini?
Yangu niko na
Ile wenye unafanya content na your wife.
The Gilbert's Family.
The Gilbert Family. Hakikisha pia umeenda kwa YouTube channel ya kwao, umesubscribe pale at The Gilbert Family.
The Gilbert Family.
Ameoa pale, kuna mrembo pale, shemeji yule.
Mtu asi DM bibi yangu.
Terry. Kudm ata DM, lakini as long as anajua a boundary. Because unajua mwanamke akishakuja kwenye maisha yako. Mimi am an expert na kushauri.
Nani?
Kama mdogo wangu.
Nani?
Weka, piga.
Umeoa? Umeoa?
Piga simu ya mami. Mrembo kama ni mrembo atakuwa DM'd sana. Na lakini unajua uzuri kama uko na access ya simu yake, ako na ya kwako.
Hadi saa hizi nakwambia pale napata tu DM wasanii wakubwa wakubwa.
Wenye unawajua.
Bana.
Lakini uzuri ni kwamba hujawahi kuona DM yangu pale.
Tawafinya.
Pigia mama tu, unamwambia the same same thing. Unamprank the same same thing.
Sina jaribu.
The same same thing. Mtoto msichana ako 16 years.
Kai.
Sasa tuko kwa mamake sasa.
Hiyo mama.
Tungoja ashike.
Ako busy.
Atashika. Atashika. It's just a prank guys, eh?
Aki Mungu saidia asichukue simu.
Atashukua. Mungu ni mwema. Mama achukua tu simu.
Achukui. Oi mama, kuwa tu busy.
Atachukua tu.
We.
Si achukue tu mama.
Mama ako busy.
Ama ako na mzee.
Mzee ako kazi.
Si tushikie tu.
Asante sana. Asante Mungu. Asante Mungu.
Sawa, ndio hivyo, mamake hakushika simu, lakini tumesikia pia upande wa baba.
Yes.
Baba alikuwa ameonesha pale wanaume. Ni kama huyu jamaa anakudefend sana babako.
Hey, ni huyu ndiye baba sasa. Ukitaka kujua baba ya mtu ndio hivyo anavyoniongelesha mimi.
Sawa. Rafiki wako wa kisichana, tukiachana na mke wako, ni nani?
Mke wangu.
Tukiachana na mke wako, your best friend msichana.
Huyo mwe tumeachana na yeye ni bibi yangu.
Ni sawa, ninajua maybe inaweza kuwa ni job. Lazima kuna colleagues wa kisichana ama mtaani, lazima yani kuna mama anapiga. Hallelujah. Mama anapiga.
Si yeye.
Ni yeye.
Si yeye huyu.
Ni yeye. Hii tunashika na tunaweka loudspeaker.
Nilikuwa nimeweka namba ya hiyo ingine, sio hii.
Ngoja, ngoja. Hello?
Hello? Yeah.
Ni yeye.
Hello.
Hello?
Sasa
Poa.
ni Gilbert.
Oh. Gilbert langu.
Uko aje mami?
Mimi niko poa. Sina ubaya, niko job.
Uko job? Sasa kuna kitu nataka nikuambie na ni emergency sana.
Ndio.
Sasa kuna msichana amekuja na unajua sasa si unajua tuko na Terry huko Nairobi. Lakini sasa kuna msichana mwingine amekuja na anasema ati ako na mimba yangu. Asante Mungu.
Tunampigia. Tunampigia, mama hakuwa na credit. Tunampigia tuendelee. Namba ilikuwa ni gani?
Usikuwe hivyo. Hiyo.
Ni hapa. Mama
Kai si ikikatika una ndio huyo.
Esther Nyawira.
Si lazima useme jina.
Atashika, ni vizuri. Esther. Wacha mami ashike simu ndo uendelee kumweleza, kwa sababu usipomweleza ukweli utalala ndani.
Hello.
Yes, oh, pole nĩgũthira.
Oh, nilikuwa nakuambia kuna msichana tena amekuja saa hizi na anasema ati ako na mimba yangu. Na ati ni mimba ya mwezi moja na wiki kadhaa.
Kai.
Na saa hizi hata tukiongea saa hizi mapolisi wamenikujia saa hizi.
Ati?
Saa hizi vile tunaongea nimeshikwa na polisi.
Alafu?
Juu ni under 18
Kai.
na ako form 4.
Na wewe ni ukweli ulikuwa na yeye?
Tulikuwa tume nini na yeye, tumepatana na yeye miezi kama 3 imepita.
Na mwezi moja. Mlikuwa umepatana na yeye? Kai. Na huyu mlikuwa na huyu?
Sasa si Terry, si unajua tumekuwa na yeye kwa karibu mwaka.
Na rĩu ũcio we Terry eko?
Ako home. Hajui.
Ndoi.
Doi. Tũngĩka rĩu ngwĩka atĩa ndĩrarigwo. Nitafanya nini sasa?
Ĩkũrũga.
Niruke?
No nginya ũrũge tondũ rĩrĩ my son. Rĩu thaa ici wĩ thigari ũkaigua.
Saizi nimeshikwa, niko polisi hadi saizi. Sasa ndio wameniambia nipigie tu mtu mwenye nitaweza elezea. Alafu ndio wachukue hadi simu yangu sasa ndio mjue niko wapi, niko Central.
Nĩ wĩkĩrĩte kĩrĩa wĩkĩrĩte loudspeaker?
Iko loudspeaker, wamesema niweke loudspeaker.
Mũirĩtu ũcio we warĩ nake na wĩna Terry nyũmba?
Sasa ni ile tu mambo ya kupatana tu hivyo hivyo tu.
No rĩu hau rĩu mũkwarĩ na thigari. Hau rĩu nĩ hagũthiĩ atĩrĩ mwarĩ mũhikanie rĩu we agĩthiĩ agĩgũtiga.
Wanasema ati uongee na Kiswahili ndio wakusikie kenye unasema.
Nĩ kwarĩ no ũrũge. Ũrũge.
We. Sawa.
Uge mũirĩtu.
We, ni uongo. Ni uongo.
Rĩu rĩ, na niĩ ndingĩenda ũruci ũcio mũirĩtu njũĩ. Ndingĩenda ũmĩruci.
Guy, pole mami, ni uongo. Tuko hapa kwa studio ya Presenter Kai.